Baadhi ya vyama vya siasa nchini vimesema endapo vitapata ridhaa ya kuiongoza serikali ya awamu ya tano, vitahakikisha vinaimarisha ipasavyo sekta ya kilimo ili wakulima waweze kukuza uchumi pamoja na pato la taifa. Kwa sasa sekta ya kilimo nchini inatajwa kuzorota kila uchwao, ambapo ufumbuzi wake ikiwa bado ni kitendawili kisichokuwa na majibu. Mwanahabari wetu Sudi Shaban ametuandalia taarifa zaidi.
Asante.
Mkikimkiki 2015 ni mdahalo maalum wa kisiasa unaoendeshwa na taasisi ya utafiti ya Twaweza, lengo likiwa ni kutoa fursa kwa vyama vya siasa kunadi sera zao. Kwa mara ya kwanza vinakutanishwa vyama vitano ambavyo ni ACT Wazalendo, ADC, CCM, Chaumma pamoja na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Uchumi na usawa ndiyo hoja iliyopo hapa kuangalia katika sera za kila chama.
Tanzania ukiangalia hii ni taifa tegemezi kwa kiasi kinachotia wasiwasi. Kutokana na dalili zote zinazoonyesha kuwa upatikanaji wa fedha za kigeni kutoka mataifa makubwa utapungua sana miaka ijayo.
Tukipunguza matumizi ya serikali, maana yake kwanza tutakuwa tumepunguza ukubwa wa serikali. Hili analizungumzia sana, kupunguza idadi ya mawizara, kupunguza idadi ya agencies na idara mbalimbali za serikali. Kwa maana hiyo tutasave.
Ukitegemea sana fedha za kigeni katika kuendeleza uchumi wako, unaweka nchi yako rehani. Sasa UKAWA imepanga kwamba katika kukuza uchumi wetu angalau tukuze uchumi kwa mwaka kwa asilimia 10 na kuendelea.
Natumia gesi tulionayo kufungua kuanzisha viwanda vingi ambavyo kwa viwanda hivyo tutahakikisha kwamba Tanzania tutakuwa ni wauzaji wa mali zetu wenyewe.
Inabainika kuwa baadhi ya vyama vya siasa katika kunadi sera zake vimeitenga sekta ya kilimo ambayo ndiyo uti wa mgongo wa taifa katika kuondoa umasikini na kuimarisha uchumi.
Vyama vya siasa katika uchaguzi wa mwaka huu havijajikita haswa katika swala la kuimarisha sekta ya kilimo.
Mna sera gani au mmejikita vipi katika kuboresha hali ya kilimo na ya wakulima?
Sasa mikakati katika sekta ya kilimo inadhihirika hapa.
Katika mashamba ya bega kwa bega ili kufanya kilimo kiweze kuwa kikubwa, na kilimo kitakapokuwa kikubwa, maana yake ni kwamba na mazao yataongezeka katika soko na hali ya maisha ya wananchi kwa ujumla wake itabadilika.
Kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015, Chama cha Mapinduzi kinazungumzia kukuza kilimo cha kibiashara. Tukisema kilimo cha kibiashara, tunaongelea kilimo ambacho kimeongezewa productivity, kimeongezewa tija.
Katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta hizi, tumezingatia sana kwamba kilimo chetu kiwe cha kisasa. Hakuna nchi yote duniani ambayo imeshawahi kuendelea kwa kutegemea jembe la mkono. Kwa hiyo kwa miaka 5 ambayo UKAWA itakuwa madarakani ni kwamba itaondoa kabisa jembe la mkono. Na
ilani yetu inasema kwamba tutahakikisha mikopo ya nyenzo zile za kilimo kwa maana ya matrekta.
Tumetengeneza mfumo kuhakikisha kwamba kila mkulima anaelimishwa, ajue pale alipo zao gani lina manufaa, sio walime kwa mazoea.
Mdahalo huu ni endelevu na unatajwa kuwapa wananchi fursa ya kuwahoji na kuwapima wagombea na wataalamu wa vyama vikuu vya siasa. Sudi Shaban, Star TV.